Shughuli hii ya leo. Sofia Ali nikiripotia runinga ya KTN News.
Vita dhidi ya maradhi ya saratani hapa nchini vimepigwa jeki baada ya kampuni ya dawa ya AstraZeneca kuzindua mpango wa Africa Cancer Care hapa nchini. Kenya sasa inakuwa mojawapo ya mataifa manne ya Afrika yakiwemo Algeria, Morocco na Misri ambako mpango huo umeshazinduliwa. Mpango huo ambao unatekelezwa pamoja na hospitali 7 za rufaa hapa nchini unanuia kuwawezesha Wakenya kupata matibabu ya saratani kwa gharama nafuu, kupimwa na kupewa huduma zingine ambatanishi pamoja na kufunza madaktari wa kutibu saratani.
Cancer Care Africa is a health equity flagship program that we have brought to Kenya so that we can really strengthen the health system of cancer. We are aimed at training over 10,000 healthcare professionals, and this is all healthcare professionals along the multidisciplinary team for cancer care. So that includes oncologists, includes pathologists, radiologists, urologists, and even our nurses and our primary care health physicians.
With 17 partners, building sustainable ecosystem, starting from capacity, capability building, looking into localization of diagnostics, and last but not the least, providing innovation at a very frugal partnership.
We are very excited to partner with the AstraZeneca to improve access to cancer care in the country and also to develop our capacity. So when we get private, public sector partnerships like this, then we are very excited about it because we know that it's going to improve care, it's going to lead to much, much better outcomes.
Wataalamu wa kilimo wamekuwa wakihimiza matumizi ya mbolea asilia kwa